Hii ni K-News habari.
Tulipokuwa Mtwara kwenye kamati kuu, mimi ni mjumbe wa kamati kuu, kulitolewa kitu kinachoitwa azimio la nini? La Mtwara. Tumeona ugumu wa maisha katika nchi. Tumeona jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki kufanya marekebisho kwenye katiba mpya na kuleta katiba mpya ambayo tunataka katiba ambayo kila Mtanzania atalizika. Tumetaka walau minimum reform ifanyike ili tupate tume huru ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kimeweka pamba wapi? Masikioni. Kwa hiyo kama chama tuliamua kwamba tuandamane. Kuandamana maana yake nini? Kuandamana, Chama cha Mapinduzi na serikali yao walitaka kufanya maandamano kwamba ni haramu, waliharamisha, wakati katiba hii mbovu inaruhusu maandamano. Kama hujalizika na utendaji wa serikali yako, kuna mambo kadha kama mwananchi. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema, kifungu A inasema mamlaka itatoka kwa wananchi, na kifungu B inasema wajibu wa serikali ni kuhakikisha ustawi wa jamii. Madaraka wanapewa tukishawachagua, lakini hawapewi tu madaraka wavae suti, wavae viatu vizuri. Wana wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama, barabara ziwe zinapitika, mazao yenu ya mahindi yawe yanapata masoko, mipaka kama Tunduma isiyo ya hovyo misongamano. Kwa hiyo serikali na wajibu wa ustawi wa jamii. Sasa kama serikali inashindwa kutimiza majukumu yake, katiba hiyo hiyo inasema mwananchi kama kuna jambo haliziki, unaweza ukatumia viongozi wako kama wabunge. Kwa bahati mbaya tuna bunge la mchongo, kwa hiyo haiwezekani. Tunaweza tukatumia halmashauri na madiwani, bahati mbaya nao ni wa mchongo ambao Magufuli alifanya nini? Aliwaweka. Sasa kwa sababu hizo mbinu zote, au kwenye mikutano ya hadhara, kama mwananchi uliziki, unayo haki ya kunyosha kidole kwamba umeme unakatika katika, bei za sukari zimekuwa kubwa. Hiyo ni haki yako ya msingi. Lakini bado kama haya mambo hayasikilizwi, sheria inasema unayo haki ya kuandamana. Kwa hiyo kama chama tuliamua kuandamana. Tuliandamana kwenye majiji mangapi? Tulianza Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, tukaja Mbeya, nimewasifia hapa, tukaenda na Arusha. Sasa serikali wanasema kenge huwa hasikii mpaka damu ifanye nini? Itoke. Sasa serikali bado imeziba nini? Sikio. Kwa hiyo tamko alilolitoa mwenyekiti Mtwara ni kwamba sasa tutaandamana kwenye mikoa yote. Watu wa Songwe mtaandamana, watu wa Iringa tutaandamana, watu wa Rukwa wataandamana, watu wa Njombe watafanya nini? Sasa hili ni tamko ambalo mwezi wa 4 linatakiwa lifanyiwe nini? Lifanyiwe kazi. Kwa hiyo mimi kama kiongozi najua muda wangu umekaribia, lakini kwa bahati nzuri hata siku ya uchaguzi hata tarehe bado haijatangazwa. Kwa hiyo natimiza majukumu yangu kama kawaida mpaka tarehe itakapofanya. Na hata Mheshimiwa Issa bado anaendelea kuwa mwenyekiti mpaka siku atakapotoa hotuba ya mwisho kwenye nini? Kwenye uchaguzi, akakabidhi tena anaacha nini? Anaacha ndio uchaguzi unaendelea. Kwa hiyo kwa kuwa kazi za chama zinaendelea, nimekuja kuwahamasisha ili mfanye nini? Mjiandae na maandamano. Kama mlivyokuwa wingi wenu, lazima tena mjitokeze kwa wingi. Kama mtafanyia Tunduma nadhani ndio pazuri zaidi, au mtaamua wenyewe, hiyo ni mambo yenu wenyewe. Mtaamua na baraza la mashauriano la mkoa, mtaamua nyinyi wenyewe muandamane. Kwa nini tunaandamana? Mahali pengine nimesema hivi, naomba mnisikilize. Ukiwa unaumwa jino au kichwa, wauza dawa huwa wanasema tumia Action. Umewahi kusikia tangazo hili? Wanasema kichwa kikikuuma sana tumia, jino likiuma sana tumia. Lakini jino kama haliumi, unaweza ukanywa maji, ukala muhindi kidogo. Likianza kuuma sana, ukinywa maji hayakubali, chai, wali, uji. Sasa wale wanaosema tumia Action huwa wanasema maumivu yakizidi Sasa niwaulize swali, hivi hayo maumivu huwa yanazidi nini? Umewahi kujiuliza hilo swali? Huwa yanazidi nini? Hayavumiliki. Sasa kwa nini tunaandamana? Tunaandamana kwa sababu maumivu yamefanya nini? Hey, na huwa wanasema jamii yoyote huwa haiwezi kuleta mabadiliko mpaka maumivu ya kubaki kama jamii ilivyo yawe ni makubwa kuliko mabadiliko. Ukiona mtu anasema naumwa jino alafu bado amekaa, ina maana hayo maumivu yanafanya nini? Yanavumi. Lakini kama hayavumiliki, akisikia mganga yuko Tunduma hata kwa mguu atafanya nini? Kwa sababu gharama ya kukaa na jino linalouma ni kubwa, bora kutembea kwa mguu kwenda wapi? Tunduma. Sasa tunaandamana kwa sababu bei ya sukari haivumiliki, bei ya mbolea ukosefu wa ajira hauvumiliki, ugumu wa maisha hau. Ndio maana tunahamasisha watu waandamane. Kukosekana kwa demokrasia hakuvumiliki, maonezi haku, mahakama hazitendi haki haku. Ndio maana tunaandamana kuambia watawala hii hali au wenzangu inavumilika, wenzangu inavumilika. Kwa hiyo tunakuja kuhamasisha kwa sababu haya mazingira hayavumiliki. Tunataka tupate kilicho bora. Ajira, kiwango cha watu wasioajiriwa katika nchi kimezidi kuongezeka. Kwenye masuala ya kiuchumi kuna kitu kinaitwa poverty line. Yaani kila mwaka maskini nchi hii wanaongezeka. Yaani mtu ambaye ni maskini, yule ambaye hawezi kupata, anaishi maisha ya chini ya pato la $1 kwa siku. Yaani kwa siku wewe kama huwezi kupata shilingi 2500, 600, wewe ni maskini. Tanzania wanaoshindwa kupata $1 kwa siku ni wengi sana. Wako milioni 17. Napata hiyo takwimu. Milioni 17 kati ya milioni ngapi? Ukitoa hapo unapata ngapi? Wanabaki karibu milioni 43, si ndio? Kwa hiyo watu milioni 17 wako chini ya mstari ule unaoitwa poverty line. Kwa hiyo maisha ni magumu, ndio maana tunafanya nini? Ajira hazipatikani, watu wanasoma, elimu haimsaidii mtoto wetu. Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu sana. Kwa hiyo niwaombe nyinyi viongozi mliochaguliwa hivi karibuni, mtambue kwamba majukumu yenu makubwa, kipimo mojawapo ni pamoja na kuorganize. Namna gani unakaa na timu yako, namna gani una influence watu unaowaongoza. Kila kiongozi mkipeana majukumu ahakikishe tutakaposema maandamano ni tarehe fulani, aje na watu wake. Huwezi kuja peke yako unasema mimi nakujaga peke yangu. Lazima uje na nani? Kule kwenye kamati kuu tunasigana sana. Tunasema usije kwenye kamati kuu una mdomo mrefu tu. Kama wewe ni mwenyekiti wa kanda, nyuma unafanya nini? Utuonyeshe mezani unamtaji kiasi gani?
Hii ni K-News habari.